Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo, popote pale ulipo, hii ni Off Pitch TV. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnapata habari za kimichezo kupitia Off Pitch TV. Nipo na taarifa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na jezi zao mpya za msimu wa mwaka 2024 2025. Je, unajua zinazinduliwa lini? Na je, unajua nani ambaye atakuja kuzizindua na kadhalika? Nipo na haya majibu ambayo ametoka kwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama haukuhudhuria ile mkutano ambao umefanyika leo, basi hapa nimesummarize kile ambacho kimezungumzwa. Twende moja kwa moja kujua Didier Drogba anakuja kufanya nini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Jezi za Simba msimu huu zitazinduliwa kwa namna tofauti kidogo. Ipo namna ambayo tumezoea jezi huwa zinazinduliwa, lakini safari hii sababu yupo mdhamini mpya wa jezi, kwa maana kampuni ya Jayrutty ikishirikiana na kampuni ya kimataifa ya Diadora, tutakaa na kufanya kitu kipya chenye mvuto kwa jamii na kibiashara ya jezi kuwa na mvuto zaidi. Bado naendelea kunukuu kile ambacho kilizungumzwa na meneja habari na mawasiliano wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana Ahmed Ally. Jezi za Simba Sports Club msimu mwaka 2025 2026 zitazinduliwa tarehe 27 Agosti 2025. Jezi zitazinduliwa majira ya saa 1 kamili usiku na shughuli itafanyika kwenye ukumbi wa Superdome uliopo Masaki. Safari hii tumefanya kuwa tukio lenye ukubwa, tukio lenye hadhi ya ushua, na litafanyika kuwa tukio bora ambalo litakutanisha wadau wakubwa wa Simba Sports Club na ambao wanataka kununua jezi za Simba baada ya kuzinduliwa. Siku hiyo wenye dhamira ya kushuhudia uzinduzi wa jezi na baada ya uzinduzi hapo hapo ukumbini watapewa jezi zao tatu. Kwanza kutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuja kutangazwa hapo baadaye, mmoja baada ya mwingine, lakini pia kutakuwa na live band, kutakuwa na vinywaji pamoja na vyakula vya kutosha. Kwa upekee na kulifanya kuwa bora kabisa, kutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni mchezaji wa zamani ambaye ni anatokea katika bara la Afrika. Amewahi kupita katika timu mbalimbali ikiwemo klabu ya Chelsea, lakini pia amewahi kupita katika klabu ya Galatasaray na kadhalika. Naye si mwingine huyu atakuwa mgeni rasmi ambaye ni Didier Drogba ambaye kwa hivi sasa cheo chake kikubwa ni MC wa tuzo za Ballon d'Or. Huyu atakuja kuzindua jezi hizo za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yeyote ambaye atahitaji kuhudhuria tukio hili la uzinduzi wa jezi na kuwa mtu wa kwanza kuona jezi za Simba msimu huu atalipa kiasi cha shilingi 250,000. Akishalipa hiyo fedha yote ambayo atapata ndani ya ukumbini kule atapata jezi zake zote tatu za msimu huu, lakini pia atashuhudia kila kitu ambacho kitafanyika ndani ya ukumbi. Mara baada ya uzinduzi huo, jezi za Simba zitaanza kuuzwa kwenye maduka yote ambayo yameshaweka pre-order na wanasubiri mzigo huo wakati zoezi la uzinduzi litakapofanyika Superdome. Kwenye maduka muda huo huo watakuwa wanachukua mizigo yao kwenye kuwauzia wana Simba. Jayrutty ameleta jezi nyingi kweli kweli, uwe Simba usiwe Simba zinatosha kuweza kuvaa. Ikiwa tuwe Mtanzania, basi chukua jezi zako, vaa, alafu tinga, hakika utapendeza zaidi. Kwa ambao wanahitaji kuhudhuria kwenye tukio hilo Superdome Masaki ambapo lina idadi maalum, basi piga simu namba 0794 16 00 00 au 077 0675 666 333. Na hapo ningependa kusisitiza jambo la msingi, jezi hazitauzwa Superdome, hakutakuwa na biashara hiyo pale. Watapewa jezi wale waliolipa kiasi cha shilingi 250,000. Msimu huu tuna jezi tatu ambazo zimetangazwa na Jayrutty kwa kushirikiana na Diadora. Kwenye jezi kutakuwa na nembo ya Jayrutty na Diadora msimu huu, kuanzia kwenye design hadi kutengenezwa. Kazi yote imefanyika nchini Italy.
Na tayari zimeshaanza kuwasili nchini Tanzania na tarehe 27 zitazinduliwa rasmi. Jezi ya msimu huu hakuna biashara yoyote ambayo imewahi kuona jezi nzuri kama hii. Ni jezi kali vibaya mno. Diadora wenyewe walikuwa hawaamini kama hiyo jezi inakuja Afrika. Wana Simba kila mmoja aandae kiasi cha shilingi 45,000 kununua jezi hiyo. Wenye mamlaka ya kutangaza pre-order ya jezi za Simba ni Jayrutty Investment East Africa Limited pekee. Hairuhusiwi mtu yoyote kuanzisha au kuchukua pre-order kwa sababu dhamana ni kwa Jayrutty. Wewe ambaye utakiuka, basi kitakachokukuta utajua mwenyewe. Kwenye usiku huo pale Superdome Masaki kutakuwa na matukio mengi kama alivyosema mwanzo kwamba kutakuwa na historia ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mwaka 1979 na watamchukua gwiji la habari mzee Tido Mhando. Simba walipiga comeback dhidi ya Mufulira Wanderers ambapo walipoteza kwa magoli 4. Wao wakaja kufanya comeback ya kufunga magoli 5. Historia hiyo ndiyo ambayo pia Baraka Mpenja na yeye atakuja kutangaza, ambapo pia naye kulikuwa na tukio lile la Simba kuwatoa Nkana Red Devil na kadhalika. Kwa hiyo hayo yote yatafanyika siku hiyo. Hakikisha haukosekani, andaa kiasi cha shilingi 250,000, utapata jezi zote tatu, lakini pia utapata burudani ambayo itafanyika siku hiyo. Ushawahi kumuona live Didier Drogba? Basi ni wakati wa wewe kwenda kumuona. Kwa mengi zaidi hakikisha tuna subscribe, una like, una share na kucomment Off Pitch TV ili kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula. Bye bye.